Naam, karibu Sheikh.
Shukran. Na mheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa Uislamu na Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi sakhkhara lana alkauna linashkurah. Kila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalaluhu, aliyeturahisishia viumbe vyote viko ulimwenguni, na sisi lazima tumshukuru. Sisi tumehalalishiwa na mengine tumeharamishiwa, ili tuonekane akina nani mbele ya Allah tabaraka wa taala watakuwa ni watiifu. Wa usalli wa usallim ala albashir an-nadhir habibina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Na rehma na amani zimwendee yule aliyetumwa kutufahamisha mema na kutubashiria starehe duniani na akhera kwa wale watakaojaliwa na kujitahidi na kutenda wema. Vile vile akawaonya, akawatahadharisha wale ambao wataziacha nafsi zao hawaha, yani zitende zinayoyataka, ikiwa ni ya halali au haramu au shari. Hawa nao wametahadharishwa na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani na akhera. Kwa hiyo rehema na amani ziwaendee wote, familia yake, masahaba wake na wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Karibuni tena katika bustani yetu, mlango mpya unaitwa mlango muhimu sana, mlango wa 19. Mlango muhimu sana, babu fi man sanna sunnatan hasanatan au sayyi'atan. Somo darsa la muhimu sana kabisa. Tumekwisha soma sasa hivi, milango miwili imepita kuhusu hatari za bid'a hapa duniani na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atawakataa siku ya Kiyama watu watakaokuja walikufa wamemsemea uongo, wamemzulia, wamemsingizia. Na ndio akatoa mfano katika aya aliyosema katika mlango uliopita kwamba ataona watu wanafukuzwa na malaika, kisha atasema umati umati, ni watu wangu, ni watu wangu, acheni waje kwenye haudhi ile Al-Kauthar. Watamwambia, wewe hujui walioyatenda kusemea uongo wewe baada yako. Katika hadithi ambayo haikuja katika mlango hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema, walinisemea uongo hao wakanizulia, na mimi niliacha na tahadharisha.
Naogopesha, suhkan suhkan, huko huko huko, warudisheni huko mbali. Sasa leo tunakuja katika hali ya kujitizama vizuri, kila mmoja ajitizame vizuri katika maisha yake. Ni lazima mtu mwema atajitahidi kuacha alama njema, kutenda kitendo chema katika hii ardhi toka amepata akili. Na hata kama kile kitendo chema hakiko ndani ya Qur'ani kule wazi kabisa kwamba hiki kitendo hiki. Sasa Qur'ani imezungumza sana kwa jumla, amanu wa amilu salihati, wale watakaoamini na kutenda mema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wale watakaoamini na kutenda mema. Yapo yale tumesoma katika milango iliyopita hapa kama ni zaidi ya 60. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza moja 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 moja, lakini masahaba wakasema tunajua 40, lakini kuna zaidi. Hapa tunapata picha moja itatufanya tujifikiri sana. Mlango wa man sanna, atakayefanya kitendo sanna sunna hasanatan, kizuri, sunnatan hasanatan, kitendo kizuri, au sayiatan, au akaanzisha kitendo kibaya. Tuingie katika aya ili tupate kidogo habari. Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hii aya iko katika surati Al-Furqan. Waqala ta'ala waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina. Hizi aya mbili ndizo zimechaguliwa na imamu, lakini huku ndani ya darsa kuna zingine zitakuja, tutaziona insha Allah. Haya, tufungue nyoyo zetu, tumlani shetani ili asituchanganye katika kusikia, na mimi nimeshamlani asinichanganye kwa kutoa darsa. Na wenye kujua kusoma wachukue kalamu na karatasi, kwa sababu tulishazungumza sana. Kama hapa tunasoma sio mawaidha, kwa sababu mawaidha yako kwenye Zoom zingine, watu wanapeana habari zile na hizi na zile, lakini hapa ni kusoma, kwa sababu hata ukiwa umesoma kidogo lakini ukafahamu, ukajaribu kutia katika matendo yako, uko bora kuliko zaidi ya watu maelfu na maelfu wanafanya ibada zote za dini lakini wajinga. Wewe mmoja unazidia watu wengi sana katika umati wa Mtume Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Allah mtukufu anasema, na tulizungumza huko mwanzoni, Allah ismun adhimun lidhati llahi tabaraka wa taala, wa fi ma'nahu almabudu bihaqqin wahdahu la sharika lah. Viumbe tunayo majina, Allah alituchagulia majina, viumbe vingine akaviumba akavipa majina, naye pia akajipa majina matukufu, lillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah anasema katika kitabu chake kitakatifu anayo majina mazuri matukufu, husna, sio hasan, husna zaidi, zaidi ya hasan, zaidi ya uzuri.
Hautoyapata popote kwa maana yake, kwa kuyatamka, kwa kuwa ukiyatumia unapata uhai wa moyo, uhai wa akili, uhai wa tabia, uhai wa mwili, unakuwa na imani, unakuwa mtu mwema kwa sababu unamjua Allah aliyekuumba. Kwa hiyo Allah maana yake yule anastahiki kuabudiwa peke yake, na pia ni jina kubwa katika majina yake ambayo yanatufahamisha ukubwa wake, na hakuna yeyote hata wenda wazimu kama Firauni na majambazi wengine waliopita kabla yake na baada yake waliodai kujiita kwamba jina limoja tu la Allah hawakuweza. Sababu Allah naye ijapokuwa aliwaacha wale waja wake wakawa majabari, lakini aliwanyima kamlango fulani kakuweza kujidai zaidi ya vile wanastahiki. Tuseme la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Allahu akbar. La sivyo kila mmoja angedai akajiita Allah, akajiita Rahmani na nini, lakini hawakuthubutu. Na ndio akauliza Allah katika Qur'ani suali, enyi Waislamu, enyi makafiri wa Maka mliojua Kiarabu sana, hal ta'lamu lahu samia, hivi mnaweza mkakumbuka katika historia zenu zote wanadamu tangia Nuhu mpaka leo na hata mpaka siku ya Kiyama, kuna yeyote aliyewahi kujiita jina katika majina yake kama Allah? Hakuna. Sasa Allah anasema kabla ya wau kuna mengine huko nyuma, walladhina yaquluna rabbana, wapo katika waja wake Allah jalla jalaluhu, Waislamu wazuri, waumini wazuri, yaquluna, kila mara wanasema. Tulishazungumza hapa ya fi'lu mudhari ni kitendo cha sasa hivi na kwenda, yani kitendo cha kufanya sasa hivi kinaendelea. Manake walipopata ilmu ya kumjua Mola wao na wao wakajiona ni madhalili mbele ya Mola wao, dua wakazisoma wakazielewa, basi kazi yao wanasemaga Rabbana, Bwana wetu, habelana, tupe, tupe, min azwajina, miongoni mwa wake na waume. Manake wakiwa na wanamume wanawaombea wake zao, wakiwa ni wanawake wanawaombea waume zao. Min azwajina. Sawa, tamko hili linachukua femine na masculine, yani wanamume na wanawake. Wa dhurriyatina, vile vile na vizazi vyetu, wale tutakao wazaa watoto na wajukuu na kuteremka. Qurrata ayuni, utamu wa macho, utamu wa macho, yani jicho la mtu likimwangalia, kama ni mwanamke anamwangalia mume wake, yani amuone vizuri, na mwanamke akimwangalia mume wake amuone vizuri, na mtoto akimwangalia mzazi wake amuone vizuri, apende. Oh, mashallah, niko na mzazi wangu mzuri. Oh, mashallah, niko na mme, niko na mke mzuri na nini. Na mzazi akaangalia watoto anafurahi. Qurrata ayunin. Kisha mwishoni wakasema waja'alna lilmuttaqina imama, na utujalie tuwe maimamu. Imamu hapa sio yule msikitini peke yake, ni kiongozi nyumbani. Baba ndiye kiongozi, wa pili wake ni mama, watatu ni mtoto wa kwanza mkubwa ambaye anawazidia wengine, naye kiongozi kwa wadogo zake. Na katika familia kuna babu, kuna bibi, kuna mama, kuna baba. Alafu tena Mtaani pale kuna wazee wa busara na hekima na elimu, kazi yao ni kusuluhisha wanaogombana, kushughulikia maisha ya watu waishi vizuri katika mitaa yao. Naam, hiyo mnasikia ni dua nzuri sana. Kila mzazi, kila kijana analazimika kuihifadhi, aitumie kila siku, kila sala yake, kwa sababu ni dua zingine zimesambaa, dua zingine, lakini hizi zinakuwekea wapenzi wako katika dua zako kila siku, kila saa. Na ndio maana nakumbusha kila mara, mtu akiwa ameitwa kwenye starehe yoyote hapa duniani anapewa kadi ya mme na mke, pengine wengine wanaitwa na watoto zao, yani familia fulani. Wanaingia ndani ya msafara, wanakwenda kwenye hiyo sikukuu, wanapewa meza imependeza, ina kila kitu, kula, kunywa na nini, na vijana wenye kuvaa suti na tai na nini ndio wanawakaribisha. Unakuta wamependeza na wanafurahi, kisha shiba, wanarudi nyumbani, la, leo jioni ilikuwa nzuri. Kwa nini? Kwa sababu baba yupo pale, mama pia, na watoto wamevaa vizuri, wamependeza. Hivi hivi duniani na hivi hivi peponi. Tuseme insha Allah. Niandikieni insha Allah nione kama mmesema insha Allah. Naam, tuseme insha Allah. Lazima bana, mimi siwaoni upande wenu nyinyi, mkiandika mimi ndio nakuona upande wangu hivyo. Lazima tuandikiane. Hiyo ilikuwa ni aya ya kwanza, lakini aya hiyo baadhi ya walimu zetu walisherehesha kidogo, hasa mlango wenyewe, wakasema dhukira, umetajwa mlango huu wa kuonyesha kwamba kuna suna nzuri ziko mahala fulani zimefichama, labda mtu akiigundua aitimize, na ziko suna mbaya. Ala, sasa mlango huu Imamu Nawawi ameweka kwa sababu gani? Liyubayina anna min al-ashyai ma yakunu asluhu thabitan, kwamba katika mambo tunaishi nayo hapa ulimwenguni pembeni yetu na tunaishi nayo mengine hatuyagundui, mengine tunagundua, kuna mambo yako stable, yako tayari, ni kiasi cha kugundua tu lile neno pale pale unalitimiza. Kwa kuwa ni lizuri, unakuwa wewe ni wa kwanza kulianza. Nataka nipate fahamu kabisa ya nyoyo zenu hapa, ili watu wasichange waseme sasa suna amejianzia huyo. Hapana, katika dini yetu ndio zile hadithi za nyuma na aya zimetuambia haramu kuongeza chochote katika ibada zetu za dini. Lakini kuna kitendo mtu anaanza, mfano aliyeanzisha mambo ya kusafisha barabara, kuondoa miba, misumari, kupanda miti barabarani na nini. Haya sio katika dini, lakini ni sunna nzuri katika sunna za maisha ya wanadamu. Na mtu mwingine kazi yake ni kukata miti bila sababu, kutupa misumari, machupa yaliyovunjika na nini, vitu vya kuwaudhi watu. Huyu anafanya suna, lakini suna mbaya, sayia. Ndio maana mlango wenyewe. Sasa fa idha fa'alahu al-insanu wa kana awwala man yaf'aluhu, mwanadamu akigundua kuna kitu kizuri hapa katika jamii yangu, katika mji wangu, nchi yangu, popote pale ulipo ni kwenu, eh? Msisemi tuko Ulaya si kwetu, hapana, tuko kwetu. Ardhi ni ya Allah, na kama isingekuwa kwetu tusingekuja hapa tukapokelewa. Na sisi ni waja wa Allah. Popote pale ulipo uko chini ya jicho la Allah subhanahu wa ta'ala.
Inakuwa lazima atakayetenda hakutenda kitu kipya, ametenda kitu ambacho kilikuwa kimewafichama watu. Mji mzima ulikuwa haukuona kama kufanya hivi ni bora. Sasa wewe ukagundua, wewe unakuwa ni wa kwanza, wengine wote watakaokuja nyuma yako wakatenda yale uliyoyaonyesha mazuri yale, na vile vile atakapotenda mtu mabaya yakabaki suna mbaya, tutaona huku mbele, kama vile mtu wa kwanza kuua alianza suna mbaya, na mtu wa kwanza aliyeshonea watu nguo za kuwaemea vizuri na kila kitu ameanza suna nzuri. Watu walikuwa uchi tu, hawajui watafanyaje, wanavaa majani. Kwa hiyo tukifahamu huu mlango tutafahamu vizuri namna gani tunafaa kushindishana katika kufanya mema, lakini tusishindishane katika kufanya mabaya. Kwa hiyo neno la mwisho hapa, sikilizeni, dua inasema je, waja'alna lilmuttaqina imama. Unamwomba Allah wewe akujaliwe kiongozi mwema wa watu, na hasa hasa wacha Mungu. Kwa sababu nini? Wacha Mungu wana ni wepesi sana kuona jambo la kheri na kulipenda, hata ikiwa hana uwezo, lakini anaombea dua wale watu wameweza lile jambo. Hiyo inaitwa maarufan, kitendo kizuri. Tunaingia kwenye hadi nini, aya ya pili. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina. Hao ni wakina nani walijaliwa kuwa maimamu wanaongoza watu kwa amri za Allah? Hii aya ukiitafuta utaikuta katika sura gani? Wajalnahu a'immatan yahduna biamrina. Naam, Sura Al-Baqara, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kisa cha Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahim akazaa Ismail, Ibrahim alayhi salatu wassalam akazaa Ishaqa, Ishaqa akazaa Yakubu. Wote hawa babu na babu wa pili Ishaqa na wale wana wa Israeli wengine waliofuata baadaye, miongoni mwao Allah akajalia maaima, maimamu yahduna biamrina. Maimamu wale hawakuwa wanaongoza kwa kutaka kwao, bali walikuwa wanaongoza kwa amri ya Allah, ambavyo ndio vile vitabu mnasikia Taurati, Zaburi na Injili. Na wana wa Israeli wote hawakuwa maimamu, kwa sababu Allah ndiye anachagua nani atampa uimamu wake, wakiwa ni manabii na mitume au hata katika Waislamu wa kawaida. Ukimwona mtu anajitahidi kutenda mambo mazuri, sio tu awe shekhe, sio alimu, ustazi, nani, kila Muislamu mu'min anakuwa ni imamu pale anapokuwa anatenda matendo mazuri, maneno yake mazuri, kuunganisha watu, kuweka nasaha vizuri kwa watu, kushirikiana na watu katika mambo ya kheri, pale pale anapata uimamu, kwa sababu watu watampenda, na watu wakishampenda watamchagua kuwa mwalimu, kiongozi wao, imamu wao. Na hapa yahduna biamrina, aya 73 Surat Al-Anbiya, Surat An-Nisa. Hapa kuna maana inakuja yahduna biamrina. Sio kila imamu atakuwa kiongozi, kwa sababu kuna suna sayia kule, kuna suna mbaya. Sio kila imamu atakuwa kiongozi. Akiongoza vizuri, kunakuja tamko la yahduna, hidaya, wanaongoza kwa amri zetu. Ama katika surati Al-Qasas, Allah anatuonyesha Firauni na watu wake, hasa Firauni yeye na wale wakina Hamana na Karuna nani walikuwa wanaongoza na wao, lakini sio yahduna. Allah alitumia verbe au fi'l au kitendo cha yaduuna ila nari katika surati Al-Qasas aya 41. Maana yake wao wanalingania, wanaita watu kwenye moto, hawaongozi. Ndio maana kuna tofauti ya imam mwenye kuwa na hidaya na imam mwenye kuwa na dhalala, yuko na upotevu. Mmoja ni kiongozi mzuri, mwingine ni mpotevu. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe katika maimamu wenye kuongoza, yahduna, wenye kuongoza. Hadithi ya 171 inasema, an Abi Amr Jarir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala kunna fi sadri an-nahari inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faja'ahu qaumun uratun mujtabi an-nimar au al-abaa mutaqallidi as-siyufi ammatuhum bal kulluhum min Mudar fatama'ara wajhu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lima ra'a bihim min al-faqati fadakhala thumma kharaja فأمر بلالا فأذن وأقام فصلى ثم خطب فقال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة إلى آخر الآية إن الله كان عليكم رقيبا. والآية الأخرى التي في آخر الحشر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. الآية. تصدق رجل من ديناره من درهمه من ثوبه من ساع بره من ساع تمره حتى قال ولو بشق تمرة. فجاء رجل من الأنصار بصرة كادت كمه تعجز عنها بل قد عجزت. ثم تتابع الناس حتى رأيت كومين من طعام وثياب حتى رأيت وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم يتهلل كأنه مذهبة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها من بعده من غير an yanqusa min ujurihim shay'un wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi la min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'un. Rawahu Muslim. Qawluhu mujtabi an-nimar huwa biljimi wa ba'da al-alif ba'i muwahhadatun wan-nimaru jam'u namrah wa hiya kisa'un min sufin mukhattatin wa ma'na mujtabiha ay la labisiha qad kharaquha fi ru'usihim waljawbu alqat'u. Tunarudi mwanzo wa hadithi. An Abi Amr, huyu anaitwa Jarir ibn Abdullah baba Amri, Allah amridhie. Qala, alituhadithia au alhadithia, na sisi anatufahamisha, anatusomesha yale yaliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anazungumza yeye kwa niaba ya wengine. Kunna, sisi tulikuwa kundi, tulikuwa jamaa, fi sadri nahari, mchana, yani mwanzoni mwa mchana, mfano tuseme asubuhi saa 4 saa 5. Fi sadri nahari, sadri ni kifua, kinatumiwa sana kama katika mambo ya mwanzoni mwanzoni, sadrul islami, mwanzo wa Uislamu. Hivyo inakuwaga katika desturi ya Waarabu. Walikuwa wapi? Inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wamekwenda kumtembelea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wameketi wanaongea. Ghafla fajaahu, wakamwendea watu Mtume sallallahu alaihi wasallam, qaumun, watu, kundi la watu, uratu mujtabi annimari, walikuwa wamevaa lakini hawakujieneza, mavazi hayakuwa yanawakamilisha kwa umaskini. Kama mfano mtu amevaa kikoi lakini hana shati la juu kwenye mabega yake. Hawa watu walikuwa na kanzu lakini kanzu zimechanika chanika, ndio abai. Kuna wengine wamchukulia abai, lakini sio hizi zinazovaa wanawake, bali ni kama kwa namna ya kanzu tu inachukuliwa kwamba ndio abai. Halafu mutaqallidi asiyufi, na wote ammatuhum walikuwa wamevaa panga zinaning'inia kwenye vifua vyao. Maana yake zamani walikuwa wanachukua panga, wanazitoboa, wanafunga kamba, wanavaa shingoni. Wote ammatuhum walikuwa hivyo, na inaonyesha hapa walikuwa ni wanamume tu. Bal kulluhum min Mudarin, wote pia walikuwa wanahusika na kabila la Mudar. Kabila la Mudar katika kile kiardhi cha Saudia chote, kuanzia Yemeni na kupanda nyuma kule ni Maskati mpaka Jordani, unateremka Madina, kisha na Maka. Baina ya Maka na Madina palikuwa ardhi ilikuwa na watu kabila lao ni Mudar, na hili kabila la Mudar ni kabila la miaka mingi, linarudi mpaka kwa Mtume Ismaili alayhi salatu wassalam na kuendelea kabisa yani. Hivyo wanaonekana kwamba wana shida. Mtume sallallahu akawaona akahuzunika, fatamaara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na wewe na mimi tukiwaona wamaskini tuwahuzunikie tukiwa na uwezo hapo hapo. Hii sunna tusiiache, hii sunna kubwa sana.
Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam uso wake ukaingiwa na huzuni kuwaona watu wanaume kama kwa umasikini hata nguo hawana. Je, chakula? Je, dawa? Basi fatamara wajhuhu lima raa bihim min alfaqati. Alfaqa ni umaskini, ufakiri, kwa yale aliona umaskini wanao. Fadakhala, akaingia nyumbani kwake, thumma kharaja, kisha katoka. Faamara Bilalan, akamwambia Bilali, akamwamrisha atoe adhana, yani kuwaita watu. Adhana haikuwa tu ni wakati ule wa swala tano, bali kulikuwa kukitokea habari ya muhimu, Bilal anaambiwa atoe adhana. Ndio ilikuwa njia, badala ya kupiga ngoma wala kupiga makelele, njia ambazo hazikuwa za kisheria. Bilali akatoa adhana, akakim sala wasala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akasimama akatoa khutba kama vile tu alipiga rakaa mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akatoa khutba. Thumma khataba faqala, katika khutba yake ameanzia aya hii katika surati An-Nisa'i, akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nnasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni bwana wenu, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, aliyekuumbeni nyote katika nafsi moja kutokana na baba yetu Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutoka katika nafsi hiyo mke wake. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akaeneza watu ardhini kutokana na baba mmoja na mama mmoja, wanaume wengi na wanawake vile vile wengi. Hadi aya ikafikia nafasi akasema mwisho wa aya, inna Allaha kana alaikum raqiba, hakika Allah yuko juu yenu, anakuoneni, anakufuatilieni, anajua hali zenu nzuri au mbaya. Kisha akaendelea aya nyingine mwisho wa surati Al-Hashri, sura ya kufufuka siku ya Kiyama na mkusanyiko wa kwenda kwenye hisabu. Hili ni tamko hashri tumelizungumza katika hadithi iliyopita, tusiwe tunasahau. Elimu ni kusoma na kukumbuka na kukumbusha na kusomesha. Akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, enyi mulioamini muogopeni, mcheni Allah, na kila nafsi ichungane na yale matendo inayotenda, ichungane na kauli nzuri inayosema. Maswali yatakuja mwishoni inshallah, tuandike pembeni katika neno. Ukiwa na kalamu na karatasi, andika swali lako usilisahau. Baada ya kusomesha ndio tunatoa nafasi ya suali ya maswali. Shukran. Bas, waltanzuru nafsu ma qaddamat lighadin, nafsi iangalie, ichunguze yale inayoyatanguliza kesho, siku ya kufa na baada ya kufufuka pia. Wale masahaba wakaelewa kwamba kule kuitwa kwa adhana na hutuba kama hii ni kwa ajili ya kuwasaidia wale watu. Pale pale watu wakaingiwa na imani, wakaingiwa na huzuni, wakaingiwa na huruma. Tasaddaqa rajulun min dinarihi, mwenyewe alikuwa na dinari mbili akatoa moja, na wao pia hawakuwa matajiri wote, kulikuwa watu wachache tu ndio walikuwa matajiri. Mwingine akachukua katika dirham zake akatoa kidogo. Mwingine akaenda nyumbani akaleta nguo katika nguo zake, min thawbihi. Mwingine akachukua kibaba cha ngano, min sa'i burrihi wa min sa'i tamrihi. Mwingine akazoa tende zilikuwa nyumbani kwake, akajaza bakuli akaleta. Hatta qal, hadi Mtume sallam akasema, Toweni, toweni walau bishiqi tamratin, angalau nusu ya tende, toweni sadaka. Na hadithi tumeshaisoma huko nyuma, mashaallah. Maanake kurudia rudia ni kwamba tunatakiwa kheri na Allah na Mtume Muhammad sallama. Elimu tusisahau, kwa sababu kuirudia rudia inazidi, inaongezeka, inabaki, haisahawiliki. Bas, fajaa rajulun min al-ansari bisurratin kadat kafuhu tajizu anha, mmoja katika wanamume wa Ansar akaja na mfuko umejaa kheri mle ndani, kwa uzito ilikuwa hata mkono wake ulikuwa hauwezi kunyanyua, lakini anakokotana na mfuko ambao amejaza sadaka ndani yake. Bal waqad ajaza, wenyewe ajazat, hata waliomwona alikuwa kama anashindwa kunyanyua, anauburura labda. Thumma tatabaa nnasu, watu wakajazana wakajana sadaka nyingi. Anasema Amr Jariri radhiallahu anhu, hata raaitu kumaini min taamin wa thiyab, hadi tukaona kum, ni kama vile kamlima kadogo vile, yani ukijaza vitu mahala panainuka, panakuwa kama kamlima tute hivi lime la nguo na vyakula. Vilipopatikana kwa wingi vile vyakula na zile nguo, kwa sababu walikuwa wana nguo za kuchakarika, zimechanika chanika, zimezeheka, watu wakatoa mpaka akasema Jariri, hata raaitu wajha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatahallalu kaannahu mudhhabatun, akasema nikauona uso ulikuwa wa huzuni, uso wa Mtume Muhammadin mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam unameremeta unameremeta, yani kaannahu dhahab madhhabu, kama vile utadhani kajipaka dhahabu usoni, yani uso unang'ara kwa furaha. Yani unajua wewe kama uko kiongozi ukawaitia watu kwenye kheri wakakutii, unaona raha sana kwamba umefaulu na watu wako mmefaulu pamoja. Lakini ukiona watu hawaitiki unahuzunika, na wale watu pia wanakuwa wanatenda madhambi kwa sababu hawawezi kuwa wameitiwa jambo la kheri wakose uwezo japo mdogo. Kisha Rasulullah sasa akasemaje? Faqala, akasema kutokana na vile ameona watu wamejitolea, akasema man sanna fil islami sunnatan hasanatan, atakaye tenda sunna katika Uislamu kama hivi, sunna nzuri, falahu ajruha, atapata malipo, atalipwa kwayo ile sunna nzuri. Watu wakija kwako wasitoki bila kunywa chai, sunna nzuri. Kuna watu wengine wanakwenda kumtembelea, haki ya Mungu, ukiwa na njaa unarudi hivyo hivyo mkavu, na vyakula anavyo, ila anaona tu hataki kukupikia chai wala chochote. Ubakhili nakwambia hatari sana. Kuna wengine wako hivyo. Allah tukinge na ubakhili, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun, watakaozikataza nafsi zao ubakhili wakapiga vita. Ukisikia kale kawasiwasi ka sheitani kanakuja, usipiki chai bana, usipiki ugali, usipiki chakula, huyu mwacha aje aende hivi vile vile vikuja, ujue ni sheitani huyo ndiye huwa anawapulizia watu wawe mabakhili wagumu. Sasa suna kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa mtu akiingia tu akiona kitu ambia Rasulullah nipe, ambia chukua. Wala kubisha wala kusema chukua nusu robo, na chukua. Jamaa mmoja kuja, Rasulullah, tende nzuri hizo bwana, kaziona kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam chukua, hata kama usingekuja, kwa kuwa ilikuwa ni riziki yako, zingekufuata kwako. Siri kubwa hiyo ya riziki Siri kubwa, unasikia hilo neno? Nirudi tena. Leo vyombo vikali hapa, suna tunazitaka, suna za ukarimu, suna za uchamungu, suna za matendo mazuri, suna tenda wewe mpaka watu wabaki wanakutea, ha, maskini yule kwenye kilio chako yule, dada yetu yule alikuwa kabisa, ukipita hata barabarani anakuta, dada njoo unywe chai basi. Anapika ndazi zinakaa hapo, anapika vitumbua, anachoma chapati nini, viko nyumbani bila kusema amefanya kwa ajili ya wageni. Mtume sasa alikuwa akiwaambia maswahaba wake, atakaye pika supu ajaze maji mengi. Sio hapa Ulaya hiyo supu utaimwaga kwa sababu kila mtu hapa ameshiba. Ukiona mtu anakuja kwako anakula, pengine anatoa lawama tu, lakini ukarimu unatufundisha kuwa wakarimu bila kujali yuko ni tajiri au ni maskini. Suna nzuri hizi, kupeana lillahi taala. Funga ka kitu hata kakiwa ni euro moja, dola moja, mfungie tu kale ka kitu kanaleta mapenzi. Kumbe umenikumbuka, kumbe na wewe hivyo hivyo, sio akupe wewe usimpi. Suna ya kupeana, kutembeleana lillahi taala, mawaidha lillahi taala, kupeana kila jambo la kheri. Ndio haya tumekosa sisi katika jamii zetu. La sivyo tungelikuwa kila nchi kuanzia Sweden, Denmark, Ujerumani, Holland, Belgique, Ufaransa, kote mpaka Spain kwenye tuna jamii, tungelikuwa tuna misikiti. Lakini tunakaa miaka na miaka hatuna misikiti kwa sababu hatushirikiani, hatutaki kushirikiana, ubakhili wa baadhi, sio wote, sio wote, lakini wengi tuna ugumu. Lakini unaenda tazameni watu wakitaka kufanya sikukuu zao za kuzaliwa, za kuzaa, kuku imezaliwa mwezi fulani tarehe fulani, sio sufuria alizinunua mwezi fulani, sio nyumba yake alijenga siku fulani, alinunua gari lake. Anafanya sikukuu kwa uharibifu zote ambazo hizo sikukuu hazina kheri kwake, bali ni israfu tu. Allah tunusuru, kwa sababu mwanadamu akishakuwa na pesa akwambia Rabbi akramani, anajipiga kifuani, mimi Rabbi kanipa. Kumbe sio zako hizo pesa, ni amana. Kama tulivyosema darasa la nyuma, mwili wa mwanadamu ni amana na vyako ulivyo navyo ni vya Allah. Naam. Kwa hiyo tusiwe wagumu. Tunaendelea. Akasema Mtume salama, ukitenda kitendo hakijatendwa kizuri, tuwe tunafikiri vitendo, tuwe tunachunguza katika jamii zetu. Suna nzuri nzuri hazijatendwa, tutende tuwe wa kwanza. Unajua kwa raha yake ni nini? Falahu ajruha, yule mtendaji aliyepata fikra ile wa kwanza anapata malipo mengi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haitoshi, wa ajru man amila biha min ba'dihi, na malipo ya wale wote watakaotenda ile suna baada yake, min ba'dihi, min ghairi an yankusa min ujurihim shay'un, bila kwamba kutakuwa robo au nusu au thuluthi au itapungua katika ujira wake. Allah anakupa ujira wa wale wote waliotenda baada yako kama vile wewe ulivyotenda, bila kupungukiwa na chochote katika wala hata thumni hata chochote. Vile vile sasa, waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, angalisho, tahadharini, usiwe wa kwanza kutenda suna mbaya, utapata mizigo mibaya. Kana alaihi wizruha, anapata madhambi yake ya hiyo suna yake mbaya. Wa wizru man amila biha, na madhambi ya wale waliotenda ile suna yake, min baadihi, baada yake, min ghairi an yankusa min auzarihim shay'un, bila kwamba watapungukiwa katika mizigo ya madhambi yao, kuanzia yule bosi wao, imamu wao katika madhambi, na wale maamuma wake Wote wakawa ni maimamu wabaya, wanaitia watu kwenye moto wa Jahannam, waliyadhu billahi. Rawahu Muslim. Hadithi yetu sahihi kabisa, imesahihishwa na Imamu Muslimu. Hivyo mengine ni matamko tu kwamba qaumun uratun yaghlibu alaihim al-ura au al-uri, wale watu mujtabi ni mara tumezungumza na mujtabina ni watu ambao wanavaa lakini viraka viraka, unaona. Animari tumesema jamu namira, wa hiya kisaun min sufin mukhattatun, min sufin mukhattatin, ni kivazi cha sufi. Sufi maanake ni zile nguo teketeke sana, laini laini sana, ambazo ndio mnasikia jamaa eti kwa kuchukia dunia wanazivaa ili waonekane maskini, hawapendi dunia, unaona. Naam, vile vile wa maana mujtabiha ay labisiha, wanavaa nguo za kimaskini kabisa. Kad kharaquha fi ruusihim, na vile vile yani nguo zimechanika chanika tokea juu mpaka chini. Waljaubu, na jaubu maana yake alqat'u, nguo imekatika katika. Na ni maneno yale yale, lakini maana inakurubia kuwa moja. Hivyo ndivyo ambavyo tumesoma katika hadithi hii ya leo. Hadithi hii ni kipande kinafuatana na hadithi.
Ndiyo Sheikh.
Haya, pandisha. Sawa. Hiki nilikuwa sikukiona katika peji. Wa minhu qawluhu ta'ala, na vile vile Allah amezungumza katika Qur'ani akasema billahi tarjim, wa thamud alladhina jabu sakhra bilwadi ay nahatuhu wa qata'uhu, wa qawluhu tamaghara huwa bil'ain almuhmala, naam, ay taghayyara. Qawluhu ra'aytu kumaini bifathi, na tafsiri haya maneno yote nimeshamaliza kwa tafsiri katika hadithi. Hapa ni zile kwa wenye kusoma Kiarabu wanapata na wao kidogo zaidi moja kwa moja kutokana na neno la Kiarabu katika Qur'ani na hadithi, na vile vile maana yake katika tafsiri ya maneno hayo. Raaitu kumaini, Jarir radhiallahu anasema nikaona kumaini, nimesema ni kama kamlima kadogo hivi, yani kitute hivi, yani mahala unaweka vitu vinajaa, hata kama sio kama mlima, pakiinuka kama mchanga mnavyoona, au vitu, nguo, vyakula vimerundikwa mahala pana vimba, yani panaonekana kama ni vitu vingi. Naam, ai sabrataini. Wa qawluhu kaannahu madhhaba, inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alifurahi mpaka utadhani uso wake ameupaka dhahabu, mna dhahabu humu, wa fathu na nini na nini. Qalahu alqadi Iyad rahimahullah ta'ala wa ghayruhu wasaffahahu ba'dhum faqala mudhhabatun, kama nilivyokuwa nimesoma. Kwa hiyo wakadha dabatahu Alhumaidi, yani ni maneno marefu kidogo katika waulama walioweka mudhhaba au madhhaba hili tamko. Nafikiri tumeyazungumza yote vizuri. Kwa yule ambaye hakufahamu neno lolote aliandike dakika mbili tatu, tumalize hii hadithi ya 172, halafu tutoe mlango wa maulizo. Allah wabariki, awajalieni fahamu njema Hadithi hizi tuzisome na tuzisomeshe. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laysa min nafsin tuqtalu dhulman illa kana ala ibn adama al-awwali kiflun min damiha li'annahu kana awwala man sanna al-qatla, muttafaqun alayhi. Naona kwa nimezungumza kidogo tu. Sasa hadithi yenyewe imekuja ndio hiyo. Abdullah ibn Mas'ud Allah mridhie, hakika anasema Nabii wa Allah rehma na amani zimwendee alisema, mfano wa suna mbaya. Mnasikia sasa, toka mtoto wa kwanza wa Adam. Hebu angalieni watu miliar mabilioni ya watu yamekwisha fariki ulimwenguni kwa kuuana uana, vita nini, kwa aina zozote zile za kuuana. Mtoto wa Adam yule aliyemuua kaka yake anapata madhambi ya kila muuaji. Laisa min nafsin tuqtal, hakuna nafsi yoyote na uwawa dhulman, kwa dhulma, bila haki, illa kana ala ibni adama alawali, ila inakuwa kwa yule mtoto wa Adamu wa awali, na ndiye mkubwa. Hicho kisa kiko katika Surati Al-Maida, mpaka alipomuua tu kwamba basi yeye hakupokelewa, ndugu yake ndio amepokelewa sadaka yake, alikuwa mkulima, yeye analeteleta tu majani majani hivi. Moto kutoka mbinguni ukapitua kondoo mzuri kanona, Manake sadaka ya mdogo wake ilikuwa imetokana na uchamungu bwana, akachagua kitu kizuri kinachomfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukateremka moto mbinguni ukaunguza ile nini, kwa dalili ya kwamba sadaka yake imechukuliwa. Lakini akachukuliwa na shetani na ghadhabu na nini, fakatala, akamuua ndugu yake, mdogo wake. Basi kwa ufupi ni kwamba kana ala ibni adam al-awwali kiflun min damiha li'annahu, kwa nini damu ya yule anayeuawa kwa dhuluma inamfuata madhambi ya huyu, pia huyu anachangia na yule mtoto wa Adam wa kwanza, kwa sababu yeye yule ndiye alianza awala, kana awala man sanna, aliyeweka sunna ya katli, ya kuua bila haki, kumuonea tu kijicho. Wengine wanatumia machawi, wengine wanatumia vijicho, wengine wanatumia kila njia za kuua zozote zile. Ukiua tu basi jua kama wewe au yeyote yule atakayeua bila haki, yani haki maana yake ni umeingiliwa nyumbani kwako ukapigana na wahuni na nini wakakuua, au wewe ukamuua, hapo wewe huna dhambi kwa sababu umejihami. Hiyo Mtume sasa alishatuwekea katika mafundisho mengine. Kwa hiyo tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tusafishe nia zetu, tusafishe akili zetu, mawazo yetu, tusafishe wanaotuzunguka, watu wabaya tuwakwepe, tuwaepuke kabisa, ili tuwe na watu wema wa kuonyeshana na kufundishana mazuri, ili tuwe na utajo mzuri duniani na tuwe na utajo mzuri yaum alqiyamati. Muttafaqun alayhi. Maimamu wetu wawili Al-Bukhari na Muslimu ndio wametusahihishia maneno matukufu kama haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malezi mazuri, malezi mazuri, malezi mazuri. Allahumma tujalie tuwe katika watu wema. Haya, swali sasa, yule ndugu alikuwa ameandika, hebu tujaribu insha Allah taala.
Naam Sheikh.
Naam, naam, naam.
Naam. Katika hadithi hii ambayo tumeipitia leo kuhusu Swala la mtu kuanzisha jambo jema katika Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa malipo ya kile kitendo na wale ambao watakaotenda kitendo kile baada yake bila yeye kupunguziwa chochote. Kwa hili katika swala ambayo tumejifunza kwamba kuna baadhi ya watu siku ya Kiyama wataingia peponi bila wao kufahamu kwa nini wameingia peponi, kutokana na baadhi ya mambo ambayo watakuwa wameanzisha na watu huku wanaendelea kuyatenda yale mambo, thawabu zinaendelea kuwafata mpaka mizani ya hasanati yao itakuwa mingi yauma alqiyama, na wao wanajikutana wanaingia peponi kwa njia ambayo hawajui kwa nini wameingizwa peponi. Pia kipande cha pili tumepata kujifunza kwamba inawezekana yauma alqiyama watu wakaingia au wakaingizwa ndani ya moto wa Jahannam pasina kujua kwa nini wameingizwa ndani ya moto wa Jahannam.
Naam.
Watu wengi sana katika masala ya kuzua mambo ya maasiya, wao wamekuwa ni katika vipao mbele vya kuweza kutoa baadhi ya mambo sehemu na kuyahamisha sehemu, na watu wanayahiga, yanakuwa ni mambo machafu na mabaya ambayo Muislamu unapaswa kujikontrole na kujua kitu gani ambacho unachokifanya ili kisikuletei madhara yauma alqiyama. Pia ni katika masala ambayo tumepata kujifunza na kuona katika hii hadithi kwamba inawezekana mtu yauma alqiyama akaingia motoni pasina kujua kwa sababu gani ameingizwa motoni, kutokana na yale ambayo ameyatenda na watu wakaendelea kuyatenda baada yake. Hii ni katika swala au katika faida ambayo tumeipata na kuweza kuiona katika hadithi hii.
Naam.
Naam, suala la ndugu yetu ambalo ameuliza Abu Umar, naona kidogo liko nje ya mada ya leo, lakini kutokana na masala ambayo yako yanatarajiwa katika siku za mbele katika mwezi wa Dhulhijja biidhnillah taala.
Naam. Naam.
Sijui kama sala hili tutaliruhusu au
Labda kama linahusu hija.
la, linahusu kuhusikana na masala yanasema kwamba asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Sheikh Salim, samahani sana kwa kuuliza suala ambalo haliko kwenye mada au durusu.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Tafadhali naomba kuuliza kuhusu kufunga siku 9 za Dhulhijja. Je, kuna hadithi sahihi kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga hizo siku 9? Shukran.
Naam. Kwa kweli hadithi kuna matatizo zipo, na hasa hasa katika mlango wa hija ndio utakuta hiyo hadithi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa alisema ahabul amali, yani matendo mengi mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wakati mwingine jamii zetu zina modeli, zina namna fulani ambayo mimi sijafahamu. Kuna watu wanapenda sadaka, kuna watu wanapenda suna za kuswali, kuna watu wanapenda suna za kufunga ha? Sasa wakitoa mawaidha au wakitupa kwenye mazumu au kwenye mitandao magrupu, unakuta wanakwambia tu swaumu. Sikilizeni hadithi yenyewe inasemaje. Mtume swalla sallam anasema ma min ayamin, hakuna masiku ambamo alamalu salihu fiha ahabu ila Allahi min hadhihi alayam. Sawa, yani katika hizi siku 10 Kwa kweli matendo mema yatakayotendwa katika siku hizi 10 yanakuwa ni matendo mazuri makubwa yanayopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfasiri anasema yani ayyama al-ashri, siku 10. Qalu, wakamuuliza ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillahi, hata jihadi fi sabilillahi? Akasema wala aljihadu fi sabilillahi, hata jihadi yenyewe haisogelei kwa malipo, illa isipokuwa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, yule aliyetoka katika fi sabilillah na mali zake zote na nguvu zake na kila kitu, falam yarji'u min dhalika bishay, wala hakurudi na chochote. Sasa Imamu al-Bukhari ndiye alipokea hii hadithi. Katika mlango huu unasikia hadithi inazungumza matendo mema, sawa? Na mimi kila mara ninashtuka ikiwa sijaona hadithi inaniambia siku 10 za Dhulhijja za mwanzo, mimi nitaogopa kufasiri kwamba hapa makusudi ni siku 10 za saumu, na siku 10 hazienei. Kila mara nakumbusha jamani, saumu ya siku ya Eid ndio siku ya 10, haijuzu, ni haram. Sasa tukisema siku 10 za saumu, tutatoa wapi siku ya 10? Sijui naeleweka hapa, nataka nieleweke kwanza kwa yule aliyeuliza na wengine. Jamani, niandikieni, mnasemaje? Hadithi mnavyoisikia inasema swaumu tu. Swaumu ni moja katika vitendo vizuri vinavyopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukifunga siku moja, mbili au tatu, nne, tano, sita au mfano 9 mpaka siku ya Arafa, la basa. Lakini ukisema 10, mimi nitakuomba siku ya 10 unipe dalili ya siku ya 10. Kwa hiyo dalili ya mpaka sasa mimi hapa sina na sijasikia. Nikisoma hiyo hadithi katika vitabu vingi nakuta inaishia hapa hapa hii hadithi, al-amalu salihu, kitendo kizuri chema. Na kitendo kizuri chema wa ulama wetu walituambia huwa ma wafaqa alkitaba wasunna, ni kitendo. Hata dawa ni kitendo fi sabilillahi, kulingania watu. Chochote kile unaweza kutoa katika uwezo wako kinamfurahisha Allah, kinakubaliana na Qur'ani na kinakubaliana na sunna sahihi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnasemaje jamani? Hapa tutafunga siku 10? Na jamani, maulama wetu hapa, maustadha, masheikhatu wetu na masheikhe na nini, hebu tuambieni. Sijui, labda tupate riwayati zingine. Mpaka sasa mimi sijapata hizo riwayati. Miaka yote mimi ikija wakati wa hija nasikia hayo mazungumzo, saumu 10. Naam, hebu tuambieni. Mimi nataka nione mnaniandikia hata mtu mmoja tu, maanake atakuwa ameniandikia fikra za wengine. Ustadh Kudra, kuna jibu huko?
Naam Shekhe, naam, katika suala hili mimi nilikaaga chini nikafakari kidogo kusikia namna ambavyo watu tumeingiza siku 10. Maana yake ni kutokana na ile tumesikia 10 za mwanzo, ashara al-ayyam, zile siku 10 za mwanzo. Watu katika masala ya saumu sasa wakaingiza mpaka ile siku ya 10 na kusahau kwamba ile siku ya 10 ni yaumul Eid, yaumun nahari, ambayo ni haramu mpaka kufunga.
Na sasa na Allah aliposema kule kwenye Surat al-Fajri jalla jalaluhu, hajasema siku zile ni tukufu fungeni. Si ndio? Aya inasemaje? Hebu tusomee ustadh. Walfajri, bismillahir rahmanir rahim, walfajri.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Wal fajr Walayalin ashr.
Allah anaapa kwa siku, kwa sio tena wal ayami la ashri. Tuchukue tamko la Allah hapa, amesema walayali. Layali ni usiku, tuseme Kiswahili mausiku 10, layali. Sasa usiku mmoja unaitwa Laila. Mkimsikia mtu anaitwa Laila katika wadada wasishtuki, usiku maana yake ni Lela. Sasa watamuita Lela na wakati Lela ni usiku, sijui walikuwa wanakusudia nini wazazi wake. Yeye mtu ataitwa usiku eh? Kiswahili kipo cha usiku. Kwa hiyo walayalin kwanza ni sio mchana, ni usiku. Maanake katika mausiku ya siku hizi 10 mna kheri nyingi. Anayeweza kusimama kisimamo asimame. Na ndio maana mchana wake Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona asiunyimi na wao haki, si ndio jamani? Tunaelewana hapa katika kutafsiri vizuri eh? Allah amesema usiku, mchana. Mtume sasa akasema min ayami, yaum ni mchana. Ukichukua usiku laila na mchana yaumun, umepata siku moja kamili. Takbir! Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu sallallahu alaihi wasallam, nimepewa Qur'ani na mfano wake. Mfano wake ni hivi: pale ambapo Qur'ani haikukukamilishia unapata hadithi sahihi kama hii ya Imam Bukhari kwamba mchana saumu, usiku kisimamo, mchana matendo mema, nenda katika pande zote unazojua kuna hitajia na wewe una uwezo, wasaidie. Ni siku tukufu hizi, mausiku 10, ama kwa mchana ni michana 9 tu. Allah atusomeshe, atuendeleze pia, maanake mimi nikiwapeni mawaidha nyinyi Waislamu wa kwetu, sipendi kukupeni historia ndefu za kukusumbueni kufahamu. Wa ulama milioni walisema, kila mmoja akasema huyu hapana, huyu hapana, vile hamwezi kufahamu hata mkisikia wala hamwezi kuhifadhi ikhtilafu tofauti za waulama mkazimaliza. Sasa sipendagi kuwaingiza kwenye huo mlango, ni bahari ndefu sana. Afadhali tuchukue sunna, kama vile yule jamaa alikuja akamwambia, ya Rasulullah, Uislamu una mafundisho mengi na mimi bwana nimeshindwa kuhifadhi yote. Qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ghayrak au jizli ya Rasulullah, nipe kwa ufupi neno litakalonisaidia katika Uislamu wangu. Sitaki maneno mengi, fiqhi ndefu, vitabu nini, usiku na mchana tuzungumzie. Hapana, nipe tu ya Rasulullah kidogo. Rasulullah sambia, kul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha nyooka kwenye mstari wake, sirata almustaqim. Basi mwenye fahamu anafahamu kwamba la ilaha illallah Muhammad rasulullah, hapana shirki, hapana ramli, hapana kuabudu mizuka na mashetani na makaburi na vitu virefu, si wababu na wabibi. Tauhidi kali, hapana kusema mkosi ule, sijui bahati mbaya, bahati nzuri. Hakuna bahati, Allah ndiye anayetoa riziki, anayenyima. Hakuna bahati inayofanya wala bahati inayokataa. Haya yote ni mambo ya tauhidi madogo madogo, tena makubwa makubwa, kwa maana ni mazito, yanamtoa mtu kwenye tauhidi mpaka sasa amepata kwa bahati nzuri, yule kapata kwa bahati nzuri. Hilo neno naliomba kila mara nikizungumza tauhidi hii ya riziki, tusithubutu kwa tunasema bahati nzuri wala bahati mbaya. Haya ni mambo ya wapagani, good sweet lucky chance, mambo ambayo hayana na ile kwamba Allah ndiye muumbaji, ndiye mgawaji na kila kitu, ndio mwendesha maisha yetu. Ndio maana kila mara nasema alhamdulillah rabbil alamin, Rabbi mwendesha maisha wa viumbe vyote. Ukishamaliza tauhidi yako vizuri, haumshirikishi Allah kwa dogo na kubwa, sijui nimekwaa, kule nakwenda kule ni mkosi, kwani sitofanikiwa, sijui ndege zimeruka kwenda kushoto, la haula wala quwwata illa billah, kule nakokwenda nitaumia, zikienda kulia, siku njema. Umejuaje siku njema kwa ndege kuruka? Sasa tujahilia kama hizo.
Kisha tunaingia kwenye sala tano safi, udhu, kibla, nini, tahara, mambo yote safi, swali. Kisha somo ya Ramadhani, kisha zaka kama una uwezo, kisha hija kama una uwezo. Ukimaliza hayo, ndio yanaitwa foundation za Uislamu, arkanul Islam, nguzo za Uislamu. Mengine sasa yanakuja kupambia, kujazia. Ukiwa umesahau swala, kuna zile suna zitakusaidia yaumul qiyama. Ikiwa umekosea kwenye somo ya Ramadhani, kuna hizi suna ndogo ndogo, Jumatatu, Alhamisi, siku hizi za na kadhalika, zitakuja yaumul qiyama, ziongezee pale. Hizi sadaka ndogo ndogo kwa wenyewe umetoa zaka vibaya kule, zinakwenda zinasaidia viraka viraka. Sijui kama tunaelewana jamani. Inshallah tumeelewa. Mimi napenda nikupeni tu vitu vizito vidogo vichache, unaweza ukafahamu ukaenda navyo ukaishi navyo. Ama kukuangaisha nilete vitabu 10 hapa, hautonielewa kwenye kitabu hata kimoja. Hata nikisoma sherehe ndefu naonaga uoga, yani nahisi kwamba sijui nimeeleweka vipi. Allah wabarikini jamani, kesho tena ipo na Ustazi Kudra atajaribu, tutazungumza namna gani kama siku hizi za hija tunaweza tukafanyaje. Yeye Jumamosi ametoa darasa kuhusu hija. Tunaweza tukawa tunadokoa dokoa kidogo kuhusu hija, kwa sababu hija ina mambo mawili makubwa sana. Kuna hija ibada mwanzo mpaka mwisho, na kuna hija faida za kijamii. Watu wanaokutania pale wanapata faida gani kiutu, kiubinadamu, kiafya? Kila mtu ametembea tawafu mara 7, hata mzito anakwenda hivyo hivyo, anakubali atafie umomo, lakini azunguke. Tuko na madoctors hapa katika darasa letu, wanaweza wakatuambia bana, hivi kweli mtu akizunguka mara 7 ile tawafu Sofa na Marwa, tena Sofa na Marwa kuna kipande kidogo hivi cha katikati, Ukitoka Sofa unateremka, hujafika Marwa, umeshatembea kidogo, unakimbia kidogo, wanaita Waswahili mchaka mchaka, yani kama vile mtu anakimbilia kitu kidogo, si sana kutoka jasho na nini, lakini anakimbia kiwango, waliweka alama, kisha unaenda unapanda tena kale kamlima, huku umepanda mara 7, kenda hivi 1 2 3 4 5 6 7, kisha unakwenda kupambana Mina huko za Arafa ni kupanda mlima na yani unarudi huko na afya strongest, yani haji au hajat, jasho imekutoka kikatu nyumbani kwako miaka nini, miguu inavimba, mishipa imejam. Sijui nani anaweza kutusaidia kama mimi, sijui mimi sikusoma udokta jamani, sikusoma udokta, lakini ni yale ambayo ninayaona mimi yalinitokea. Unakuta wanaume wamefunga kabisa mkanda hivi, vifua nini, wanakwenda wajali, wamama wanakokotana na nini, unaona. Akirudi kule sukari imepungua, pressure imepungua, vile vile rheumatism, vile maumivu ya magoti sijui nini amepungua, viuno vimenyooka. Mengine sasa katika psychology ya mwanadamu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kinamuendesha wakati mwingine vizuri au vibaya, na ndio shetani anapitia katika psychology, katika kumuonyesha kwamba hapana, acha mambo ibada, hakuna chochote, hamna lolote, unaona utachoka bure, utaumia, acha kutoa fisabilillahi, utaharibikiwa pesa zako bure bure, acha hivyo, acha hivyo. Sasa unakuwa unazungumza, mara wanasema eti mtu ana roho mbili. Sio roho mbili, ni wasiwasi za shetani, alladhi yuwaswisu fi suduri nasi min aljinnati wan nasi. Hawa watu wawili waovu, viumbe wawili waovu, mwanadamu muovu na shetani muovu. Shetani hawagi mwema. Kwa hiyo pale wewe hutojutia pesa zako ulizozitumia kwenda pale, Kwa sababu umekwenda katika imani, na imani inakwambia pale ni mahala patakatifu, Allah alipatukuza. Lau kama Allah asingetuwekea Maka, nisikilizeni, Mwambieni wengine au pembeni zenu, eh? Haya ni maneno ya uzee. Kama ingelikuwa hatuna Maka, watu wangekwenda Roma, watu wangekwenda Jerusalemu kwenye ule ukuta unaitwa Lamentation, maana ukuta wa kushtakia madhambi yako. Wanaona Wayahudi wanapiga vichwa, wanafanya hiyo na nini, wanakuwa wanasoma vitabu kama vile wanaona watu wanakwenda Maka kule, badala ya kuhifadhi mapema zile shuruti, mambo yote na dua, anaenda na kitabu. Si mbaya, lakini wewe utafanyaje tawafu na huko unasoma dua au nini na huko unasoma katika kitabu? Ndio maana dini yetu ni dini ya kuhifadhi. Kwa hiyo wangelikwenda watu kwenye makaburi ya watu wakatukuza, wakafanya shirki kama ilivyokuwa kawaida ya washirikina. Wako na mahala wanaita pelerinage au pilgrims, kwenda kutembelea kwa mapesa. Wanatoka Afrika, wazungu, watu gani wanakwenda mahala fulani, sijui wanakwenda huko. Kwa hiyo tena kuna nini ndani yake ile tourism, yani unatoka kwako umechoka mji ule na nyumbani kwako na nini, siku zile za kuwa pale hija, wao wamekaa katika ardhi ya Ulaya au Afrika, ardhi safi, miti tu kijani kibichi, miti na nini, unakwenda kuchange weather kidogo, unakwenda kucheza view, wonderful views, yani unakwenda kutazama hali mbalimbali. Alafu tena umezoea tu wazungu kama hapa tu kwenda watu wa Afrika tu, watu Waarabu tu kule, unakwenda unakutana na people kutoka dunia nzima, eh? Hebu sikia katika faida ya moja tu kwa kumalizia, tusichukue muda mrefu watu wakaanza kwenye laumu tena. Namuona dada Rahma yuko hapo. Ni kwamba moja katika jambo lililopatikana kwa uzuri, undugu wa kidini bila rangi, bila kujali kabila, bila kujali rais, sijui mfalme, prince wa nani, tajiri, maskini. Ile picha ni kubwa sana, licha ya kuchinja na vichinjwa vinapelekwa katika nchi maskini na nini, wanaolia na kila kitu, ha? Unajitolea kila mara pesa zako na nguvu zako na mwili wako. Yuko jamaa moja katika watu waliokuwa wanapigania uhuru wa watu weusi Marekani, wengi wanamsikiaga kama jina la Malcolm X. Huyo jamaa aliingia katika organization ya jamaa moja, alijifanya mtume mtume, kwa sababu unajua kuna watu wajanja hawakosagi ma leaders, yani viongozi wajanja. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Muhammad Elijah Muhammad. Huyo jamaa akaanza naye kundi kama vile Martin Luther King kule alikuwa na Wakristo. Anamwambia have a dream mtu gani vyake. Okay. Huyu naye akasema la, nikia na mimi Waislamu tuanze Uislamu. Muhammad akajiita Muhammad na kila kitu, akaanza organization Black Muslim, inaitwa Black tu, Black, hapana mtu mwingine. Sasa Uislamu wa Black uliona wapi? Lakini ndio hivyo. Sasa huyu jamaa naye akawa mkali kweli, akawa anachukia wazungu, hata kheri hataki kusikia kwa mzungu wala chochote. Siku alijaliwa akaenda Maka, Allah subhanahu wa ta'ala akamwonyesha picha nzuri ya undugu wa Kiislamu. Akaona kwetu tunasema wazungu ni mashetani, ni maibilisi, kumbe hapa Maka kuna wazungu macho ya bluu, vichwa vya blonde, yani nywele njano, wanachangia sahani moja, wamekaa kwenye mkeka mmoja, kapeti moja msikitini, au kama ni Mina, kama ni Arafa, wanachangia, wewe unakunywa na mtu anakunywa na kunywa vikombe wanapeana. Akasema no, no, I don't understand, sijafahamu, huu ni Uislamu ule tumesomeshwa sisi Marekani au ni Uislamu mpya? Ulimbadili ule Uislamu wa Maka, akarudi Marekani akasema, jamani, Uislamu hauna ubaguzi. Marekani pakazuka sasa kundi lingine linasema Uislamu wa kweli ni huu. Kwa ile neema ya umoja wa watu, wanapeana, wanabebana wakiwa wagonjwa, wanasaidiana pale na kila kitu bila rangi. Hata lugha watu hawaelewani. Kuna lugha moja international inaitwa lugha ya Mtaniambia kesho insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe tumefanikiwa chochote leo na kesho na jana na juzi na huko tunakotoka na kule tunakokwenda. Tuseme amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah kesho Sheikh nitakuomba biidhnika unipatie nafasi ingawa dakika moja tujaribu kumweka sawa ndugu yetu katika haya maswali yake ambayo aliweza kuuliza. Inshallah nitakuomba hiyo nafasi.
Allah barik.
Shukran.
Amin.